الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا. اشهد انه صلى الله عليه واله وسلم بلغ البلاغ المبين وادى رساله رب العالمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وانعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. يقول الحق سبحانه: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله، ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu na kumwombea ziada ya sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, badi adhi bad'in, na kuombeni radhi kwa yale ambayo nitayasema. Kama kuna ambaye nitamkera, basi niwe nimemkera kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kama yuko ambaye nitamfurahisha, iwe furaha ameipata kwa ajili ya Allah tabaraka wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, la shakka kwamba nchi yetu ya Tanzania inapitia kwenye kipindi cha matangazo ya uchaguzi yaliyofanyika tarehe 28, na watu katika hili hususan wale waliokuwa wameshiba siasa walikuwa na moja kati ya matarajio mawili. Kila mmoja alikuwa anataraji yule aliyemchagua apite, kama ambavyo alikuwa anataraji yule ambaye hajamchagua asipite. Na kama nilivyotanguliza kusema, mtaniwia radhi kwa sababu kuna baadhi yenu nitawagusa. Mpaka hivi sasa na jinsi matokeo yanavyokwenda, wallahi kuna watu wamefurahi kushinda furaha waliofurahi masahaba radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in indama bushiru bil janna, wakati walipobashiriwa pepo. Wanapita mitaani wanapiga vigelegele. Hapa tunawazungumzia Waislamu. Wanapita mitaani wanafurahi, wanaona kama vile wamebashiriwa pepo, na wapo wengine wamekata tamaa kwamba kwa mwenendo huu tayari sisi hakuna faida ya kuishi Tanzania, jinsi tunavyokwenda tayari maisha yetu yameshaharibika, ni nani ambaye atatusemea? Na inawezekana haya makundi mawili yapo hapa msikitini, na ndiyo ambayo ninayakusudia. Wale ambao wana furaha labda kuona waliowapigia kura wamepita kwa asilimia nyingi, na wanaona hii tayari ni nusra, Huu tayari ni ushindi, ni kama vile imeinuliwa bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini wengine wamenyong'onyea, wamechoka, wanaona giza, wanaona kama vile kuna nuksi, na kadiri matokeo yanavyotolewa inazidi kuwaumiza na inazidi kuwakera. Ayuha almuslimuna ibadallah, naombeni mniazime yenu masikio mnisikilize na zenu nyoyo ili mpate kuzingatia. I'lam awalan, tambua kwanza ewe Muislamu, anna an-nasra min Allah, kwamba nusra ya kweli inatoka kwa Allah azza wa jalla. Ushindi wa kweli unatoka kwa Allah azza wa jalla. At-tamkin, kumakinishwa katika ardhi kunatoka kwa Allah azza wa jalla, kama yaqulu subhana, waman nasru illa min indillah inna Allaha azizun hakim, waman nasru illa min indillahi al-azizil hakim. Nusra haitoki na ushindi hautoki isipokuwa kwa Allah azza wa jalla. Wewe ambaye unaamini kwa fulani kuukalia kiti utakula raha katika hii dunia, utapata maisha mazuri katika hii dunia, wewe utakuwa ni muumini uliyekula hasara, kwa sababu hufikirii isipokuwa dunia, na unachokifikiria katika hiyo dunia unakifikiria kimakosa. Utukufu na izza inatoka kwa Allah azza wa jalla. Ushindi unatoka kwa Allah azza wa jalla. Nguvu zinatoka kwa Allah azza wa jalla, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a, yoyote ambaye anatafuta izza na utukufu, basi izza na utukufu inatafutwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akili za baadhi ya Waislamu wameyumba. Wallahi, siku mbili tatu hizi wapo Waislamu waliopoteza swala za jamaa kwa kushughulishwa na pirka pirka za uchaguzi, lakini zaidi ya hapo wapo Waislamu waliopoteza swala kabisa, na nyinyi ni mashahidi katika hili. Hawa je, bado wana haki ya kuitwa Waislamu? Tunaweza tukasema ndiyo, wana haki ya kuitwa Waislamu, lakini wanahitajia kushikwa masikio yao ili wapewe nasaha na warudishwe katika mstari wa sawa. Kama palikuwa na mtu ambaye ana haki ya kusherehekea hivyo anavyosherehekea baadhi ya Waislamu, basi ingekuwa ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofuatwa akaambiwa, ya Muhammad, kama unataka utukufu tutakupa, kama unataka mali tutakumilikisha, kama unataka cheo tutakupa, kama unataka kuwa pamoja nasi tukupe heshima unayotaka tutakupa, madamu tu uache Uislamu, madamu tu iache da'watul haq. Akasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wallahi law wada'u ash-shamsa ala yamini wal qamara ala yasari ala an ad'a hadha ad-din lam ad'a hatta yudhhirahu Allah au ahlika duna. Wallahi lau mtalichukua jua mlieke mkono wangu wa kulia na mwezi muweke mkono wangu wa kushoto ili niiwache hii dini, wallahi sitoiwacha mpaka pale ambapo Allah ataidhihirisha ama anichukue mimi. Waislamu wamepoteza swala kwa sababu ya kumsherehekea mwingine. Sio kwamba hivyo viti wamepewa wao, sio kwamba hivyo vyeo wamepewa wao, sio kwamba hayo madaraka wamepewa wao. Mtu kafurahi tu kwa sababu fulani aliyemchagua amekalia kiti alichokitarajia. Kwa hatua ya kwanza ikawa ni sababu ya kupoteza swala ya jamaa, ikawa ni sababu ya kupoteza swala ya faradhi, akiamini kwamba kwa huyu ambaye niko naye hivi sasa basi maisha yangu yatakwenda vizuri. Khibta wa khasirta. Tunatakiwa tutambue kwamba nusra inatoka kwa Allah azza wa jalla, na Allah subhanahu wa ta'ala nusra ameiwekea asbab. Kinyume na hizo asbab hatutoipata nusra ya haki, hatutoipata nusra ya kweli. Kikubwa katika hii dunia tumuombe Allah azza wa jalla atuwekee wale ambao wana kheri nasi. Kama anawatawalisha juu yetu wasiokuwa sisi, basi awatawalishe wale ambao wana kheri nasi. Wa illa alkufru millatun wahida, ukafiri siku zote ni kitu kimoja. Kwa hiyo ili upate nusra ya kweli, ambayo inatoka kwa Allah azza wa jalla, zingatia yafuatayo. Awalan, al-imanu billahi wal amalu salih, uwe na imani madhubuti, lakini vile vile ujipambe na matendo mema. Walio na imani sahihi na wanaofanya amali njema ndiyo walioahidiwa na Allah azza wa jalla kwamba watanusuriwa. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, na imekuwa ni wajibu wetu kuwanusuru waumini, kuanzia mitume wa Allah azza wa jalla, lakini vile vile wafuasi wa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mbona tunacho kioo cha kujitazama? Mbona tunacho kielelezo cha kuiga ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume alishikamana na kamba ya Allah, Allah akampa izza, akaisimamisha dola ya Kiislamu baada ya miaka 13 tu takriban, baada ya kukataa yote yasiyokuwa ya haki, yote yasiyomridhisha Allah azza wa jalla, akakubali kushikamana na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala na akafanya matendo mema, Allah akampa izza. Ndio maana anasema Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, nahnu qaumun a'azzana Allah bil-Islam, nahnu qaumun a'azzana Allah bil-Islam walillahi al-'izzatu walirasulihi walilmu'minin walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, sisi ni watu ambao Allah ametupa izza na utukufu kwa sababu ya Uislamu tu. Cha kukipigania ni Uislamu wako, ni imani yako, ni tauhidi yako. Leo Muislamu yuko tayari kupoteza ibada, kupoteza swala kwa sababu ya mambo ambayo hayajengi akhira yake. Zaidi ya hapo itakuwa yanaiporomosha akhira yake na kuiharibu dunia yake. Utaishi miaka mingapi katika hii dunia? Ukiishi sana 60, 70, ukifika 80 wewe ni taabani. Kama ulikuwa na miguu miwili unaongezewa mguu wa tatu. Kama ulikuwa na nywele nyeusi zinaanza kuwa nyeupe. Kama ulikuwa na mifupa yenye nguvu inaanza kudhoofika. Kwa nini unatoka roho yako kwa ajili ya dunia? Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilus salihat la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Al-aya. Allah anasema amewaahidi wale walioamini kumwamini Allah azza wa jalla na wakatenda matendo mema kwamba atawatawalisha katika hii ardhi na atawapa umakinifu katika hii ardhi kwa sharti ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Allah anasema kwa sharti waniabudu mimi peke yangu, wasinishirikishe na yoyote na chochote. Kwa hiyo ili tupate nusra ya Allah azza wa jalla ambayo ni nusra ya haki, ni nusra ya kweli, na nusra ya kweli ni ile ambayo itamfanya Muislamu aishi hapa duniani akiwa huru katika ibada, lakini pia kesho aibuke kidedea yaumal qiyama kwa kuzipata radhi za Allah azza wa jalla. Ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Tufanye ibada, tusimshirikishe Allah azza wa jalla na kitu chochote. Kwa hiyo sharti la kwanza la kupata nusra ya haki, nusra ya kweli ni al-imanu billahi wal amalu salih, kumwamini Allah azza wa jalla na kutenda matendo mema. Haya ndiyo ambayo Muislamu unatakiwa uyapambanie. Haya mengine yapite tu kama anavyopita. Usiyape kipaumbele sana, usiyape umuhimu sana, usiyape dharura kubwa sana. Wallahi, kuanzia wakati wa kampeni kuna watu wameacha kuswali salati aljamaa. Kuanzia wakati wa kampeni, adhuhuri inaadhiniwa, yuko juu ya jukwaa. Unatafuta nini? Unamtafuta Rabbul Alamin juu ya jukwaa, unaitafuta tauhid, unaitafuta la ilaha illa Allah. Anakwambia shekhe, tuko duniani. Naam, tuko duniani, lakini hatujaletwa duniani kwa ajili ya kuja kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ya pili ya kupata nusra ni nasru dinillah, kuinusuru dini ya Allah azza wa jalla, kuinusuru dini ya Allah azza wa jalla. Allah azza wa jalla anatoa ahadi ndani ya Qur'an, wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz alladhina in makkannahum fil ard aqamu as-salah Wa atau zaka wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur. Yupo Muislamu hata mmoja ambaye labda alipotangazwa kuwa ni mshindi alisujudu sijida shukr, shukran lillah? Ulimuona? Au zaidi ya hapo aliwaruhusu watu wakalewe, watu wakanywe, wapige ngoma, na hizi zilikuwa ndio shukrani hata kwa wale ambao walionekana kuwa ni Waislamu. Sasa huku ni kumkasirisha Allah azza wa jalla au kuinusuru dini ya Allah azza wa jalla. Wala yansuranna Allahu man yansuru, Allah anasema atawanusuru wale ambao watakuwa tayari kumnusuru Allah azza wa jalla. Ni kina nani? Alladhina immakkannahum fil ard, ni wale ambao tukiwapa umakinifu katika ardhi. Aqamu salah, wanasimamisha sala, wa atau zaka, na wanatoa zaka, wa amaru bil ma'ruf wa nahau 'anil munkar, wanaamrisha mema na wanakataza maovu. Ya ayuha alladhina amanu in tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Allah anasema kama kweli waumini mnataka nusra ya kweli, in tansurullah, ikiwa mtamnusuru Allah subhanahu wa ta'ala, yansurkum, Allah naye atakunusuruni. Anasema Alimamu Sa'di alayhi rahmatullahi ta'ala, ya'muru subhanahu ibadahu almu'minin, Allah azza wa jalla anawaamrisha waja wake waumini. Ya'muru ta'ala ibadahu almu'minin, Allah azza wa jalla anawaamrisha waja wake waumini katika hii aya, an yansuru dinahu, wa inusuru dini ya Allah azza wa jalla, wadhalika bilqiyami bidinihi والدعوة إليه وجهاد أعدائه وقصد وجه الله في ذلك. Wanainusuru vipi dini ya Allah? Wanamnusuru vipi Allah azza wa jalla? Wadhalika bilqiyami bidini, kuisimamia na kuitekeleza dini ya Allah azza wa jalla, wad'awati ilayhi, na kuwalingania watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa jihadi a'dai, na kupambana na maadui wa dini ya Allah azza wa jalla. Wanayafanya yote haya kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna man yaf'alu dhalika nasarahu Allah, na yoyote ambaye atayafanya haya atapata nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi badala ya kuinusuru dini ya Allah azza wa jalla, hii inakuwa ni fursa ya kuikandamiza na kuididimiza na kuikanyaga dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa tunapoangalia ni maslahi ya kidunia, hatuangalii lengo letu la kuletwa hapa duniani na Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ya tatu ya kupata nusra, atawakkulu ala Allah wal akhdhu bil asbab. Na hapa ndipo ambapo tunakosana na tunakhtalifiana. Atawakkulu ala Allah, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun, anayemtegemea Allah azza wa jalla, Allah anamtosha na atamnusuru. Na wanaomtegemea Allah azza wa jalla ni wale ambao wana sifa ya imani. Lakini wakati unamtegemea Allah azza wa jalla ili Allah akunusuru, la tansa an ta'khudha bil asbab, usisahau kufanya asbab. Lakini asbabu zinazokusudiwa hapa ni zile al-asbabu al-mashru'a min al-asbab ash-shar'iyya wal-madiyya, ni zile sababu zinazokubalika kisheria, ziwe ni sababu za kidunia au ziwe ni sababu za kidini. Ndizo sababu ambazo tunatakiwa tuzifanye wakati tunaendelea kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ili Allah atupe nusra. Huwezi kuitarajia nusra kwa kupitia maasiya. Huwezi kuitarajia nusra kwa kupitia kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, mmeona jinsi baadhi ya mashekhe walivyodhalilika katika hiki kipindi kilichopita. Anapanda juu ya jukwaa anakaribishwa na nyimbo, anateremka juu ya jukwaa anasindikizwa na nyimbo. Na huyu ni mwakilishi wa Waislamu, kama walivyokuwa baadhi yao wanatangaza kwamba sisi Waislamu tumeafikiana, sisi Waislamu tunasema, na Waislamu wenyewe hatujamtuma. Lakini angalia jinsi aibu ilivyokuwa kubwa. Muislamu tena mwingine anaonekana shekhe, anapanda juu ya jukwaa anawekewa mziki, anateremka juu ya jukwaa anasindikizwa na mziki. Kweli kama tumearidhia haya kwenye hatua ya awali, Tunakoelekea ndiko. Haya wayafanye wengine, sisi tusindikize tu kwa macho. Kama kuna kitu tunafanya, basi tufanye kile ambacho hakimkasirishi Allah subhanahu wa ta'ala, tufanye kile ambacho hakitutoi katika Uislamu. Lakini imefika wakati akili za Waislamu zimekufa ganzi, na Waislamu ni kama vile wanaamini hakuna namna ya kutoboa katika haya maisha isipokuwa hii namna tuliyowekewa. Akili hizi Waislamu tunatakiwa tuzisafishe, akili hizi tunatakiwa tuzioshe. Naam, tuko Tanzania na tuko ndani ya nchi ambayo ina utaratibu wake, lakini hakuna aliyekulazimisha ndani ya utaratibu huu ufanye yale ya kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, ufanye yale ya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, ufanye yale ambayo yatamghadhabisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya yote unayafanya kwa khiari yako, hakuna ambaye ametwezwa nguvu, hakuna ambaye amelazimishwa, hakuna ambaye amefungwa kamba. Mbona nyinyi wengine mlikuwa huru? Hawa wengine waliojiingiza huku walipelekwa na nani kama sio khiari yao na utashi wao na maamuzi yao? Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika haki. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Katika mambo yanayosikitisha, annana almuslimun naishu ummatan bila hawiya. Sisi Waislamu ni umma ambao tunaishi bila kujitambua kwamba sisi ni kina nani. Kila anayetaka kutushepu anatushepu vile ambavyo anataka na tutashepika. Kila ambaye anataka kututengeneza anatutengeneza vile ambavyo anataka na tutatengenezeka. Tena katika mambo ambayo tuna khiari nayo, tunaweza kusema ndiyo na tunaweza kusema hapana. Lakini siku zote Muislamu anapoishi kimazoea bila ya kuitambua dini yake, wallahi hatopata hasara kuichafua dini ya Allah azza wa jalla, kwa sababu atakuwa anaichafua huwa la yashur. Wako ambao nimekutana nao mimi mwenyewe, watu na ndevu zao masha Allah, watu na nisfu saki zao, lakini walikuwa wanafanya mambo ya ajabu ajabu. Ni kama vile uelewa wao Uislamu unaishia kwenye ndevu, Uislamu unaishia kwenye mavazi. La, Uislamu ni maisha yako yote kwa ujumla wake. Uislamu unaangalia kula yako, kunywa yako. Uislamu unaangalia lala yako, amka yako. Uislamu unaangalia tembea yako, kaa yako. Uislamu unaangalia kila kitu ambacho kinakuhusu, na kila kitu kimetolewa mafundisho, unatakiwa ukiishi kama vile Uislamu unavyofundisha. Sisi ni umma wenye izza, lakini izza yetu haionekani. Sisi ni umma ambao ni watukufu, lakini utukufu wetu tumeuponda ponda na kuusagasaga kwa amali zetu na kwa mikono yetu. Nimalizie na sababu ya mwisho katika sababu za kupata nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa sababu za kupata nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala, adamu al-ightirar bilquwwati walkathra, kutokughurika na wingi ambao watu wanao au nguvu ambazo watu wanazo. Kwa nini? Kwa sababu nusra inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ambaye leo unamfurahia ndiye mliyemchagua, yupo. Inawezekana ana idadi kubwa, lakini Allah akitaka kusambaratisha anasambaratisha. Allah akitaka kuharibu anaharibu. Allah akitaka kuondosha anaondosha. Kwa hiyo watu wasighurike kwamba sisi ni wengi, sisi ni kadha, sisi ni kadha. La, laqad nasarakum Allahu fi mawatin kathira wa yawma Hunain idha ajabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala al-mu'minin wa anzala junudan lam tarawha wa 'adhaba alladhina kafaru wa dhalika jazaa'u al-kafirin. Allah anawaambia Waislamu walioshiriki katika vita vya Hunain, Ni vita ambavyo Waislamu walishiriki wakiwa na idadi kubwa, takriban wanajeshi 12,000, wakati ambao wasiokuwa Waislamu walikuwa kama 4,000 hivi. Waislamu wakaghurika na ule wingi wao, faqalu lan nughlaba al-yawma min qilla, kwa wingi tulionao leo wallahi hatutoghilibiwa, hatutoshindwa. Huu ujumbe unakwenda kwa Waislamu kwa kuwa ndio ambao watauelewa. Lan nughlaba al-yawma min qilla, leo hatutoghilibiwa kwa sababu ya idadi. Sisi leo sio wachache, ni wengi mno. Allah akawatia adabu, kisha anatusimulia habari zao ndani ya Qur'an. Laqad nasarakumullahu fi mawatin kathira, Allah amekunusuruni ayuha almu'minun sehemu nyingi sana pale ambapo mlikuwa mnamtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yawma hunainin idh ajabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a, lakini katika vita vya Hunain pale mliporubuniwa na kughurika na wingi wenu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wingi wa idadi haukuwanufaisha chochote, kweli mkashindwa na mkapigwa na maadui zenu. Haya maneno maana yake ni kwamba usiwe mnyonge Muislamu kwamba labda sisi Waislamu ni haba, sisi Waislamu ni wachache, sisi Waislamu madhaifu, sisi Waislamu kadha wa kadha wa kadha. La, almas'ala laysat bil adad. Mizani haiendi kwa idadi, ayuha almu'minun. Mizani inakwenda ni nani ambaye yuko katika mstari wa sawa na ndiye ambaye anastahiki kupata nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khitaman, jambo la mwisho ambalo namalizia nalo, wengi wenu mmepata habari kwa yale ambayo yanajiri kwenye hiyo inayoitwa dunia ya kwanza ama ulimwengu wa kwanza. Katika yale ambayo yalitokea, mmoja katika watawala alizungumza maneno ya kusema vibaya Uislamu, ya kumsema vibaya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na tunaweza kusema walillahi alhamdu, baadhi ya nchi, wachilia mbali mtu mmoja mmoja, baadhi ya nchi wamedhihirisha kwamba haya yaliyosemwa yametukera, kumkosea heshima na kumvunjia heshima Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, hili limetuumiza, kwa sababu nafasi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni kubwa katika nyoyo zetu kushinda nafasi zetu katika nafsi zetu na nafasi za wazazi wetu katika nafsi zetu. Katika yale yaliyofanyika, kuna baadhi ya nchi zimeamua kwamba bidhaa zinazotokea nchi hiyo ambayo ni Ufaransa hatutozinunua, na nyingine zikatolewa katika masupermarket na wamiliki wa hayo maduka, na wakaainisha baadhi ya bidhaa kwamba 1, 2, 3, 4, 5, bidhaa hizi asili yake ni Ufaransa, kwa hiyo Waislamu tunaomba msinunue wala msizikaribie. Alhamdulillah, Waislamu wengi wakaitikia huu wito. Lakini alajab kulla alajab, maajabu zaidi, hiki ni kitu kidogo. Huenda ukaacha kununua bidhaa fulani ambayo asili yake imetokea hiyo nchi, lakini inawezekana mwenye kampuni wala hana hizo chuki dhidi ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Kinachomgharimu ni jinsia yake, kinachomgharimu labda ni utaifa wake. Tunaacha kununua bidhaa zake kwa sababu amezaliwa nchi ile. Lakini je, hatua hii kwa sisi Waislamu kweli tumemthamini Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi? Kugomea tu bidhaa ambazo si za serikali, si za yule ambaye ametoa kejeli na matusi, ni za watu wengine. Kwa nini kakosea huyu anaadhibiwa huyu? Lakini swali kubwa, je, hiki kitendo kinatosha kuonyesha kwamba tunamuenzi na tunamuheshimu Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi? Hawa tunaokataa kununua bidhaa zao kwa kuonyesha kwamba tunamwenzi Mtume ndio ambao wametuletea mavazi ya kutembea uchi. Mabinti zetu wanatembea. Lini tuligoma kwamba wake zetu hawatotembea uchi, mabinti zetu hawatotembea uchi? Sababu haya mavazi yametoka kwa watu ambao hawamheshimu Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Watu hawa hawa ndio ambao wametuletea minyoo ya ajabu ajabu. Leo ukiangalia vichwa vya Waislamu havioeleweki, vya wanawake au vya wanaume. Wapo wanaosuka, Wapo wanaonyoa viduku, wapo Waislamu ambao wanavaa hereni, wanavaa bangili, wanavaa vingine ambavyo ni katika mapambo ya wanawake. Haya yote yametoka wapi? Yametoka kwao. Kwa hiyo kwa nini katika hili yani tumepanda mori? Na kuna mengine mingi ambayo tunaishi nayo maisha yetu yote. Kumpenda kweli Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, na kumuenzi Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, na kumnusuru Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, si kugomea kununua bidhaa, bali ni kumuenzi na kumfuata na kuyakataa yote yaliyotoka kwa asiyekuwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wallah wa billah wa tallah, anayefanya hivi ndiye aliyemnusuru kiukweli Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Bal alayhi salatu wasalam, ndani ya mji wa Makka alikuwa anafanya biashara na Mayahudi ambao wana uadui wa kupitiliza na Waislamu, bali walikuwa na uadui wa kupitiliza na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini alichokielekeza Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam sio kwamba msinunue vitu kwa Mayahudi, msinunue bidhaa halali kwa Manasara, la, bal qala alayhi salatu wassalam, khalifu alyahud, nendeni kinyume na Mayahudi. Waqala alayhi salatu wassalam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote ambaye atajifananisha na watu fulani yeye ni katika wao. Ni mangapi tunawaiga Mayahudi na Manasara na nyoyo zetu burdani kabisa, lakini kwenye hili kasemwa Mtume, basi watu wanakimbilia kuacha kununua bidhaa ambazo inawezekana ni za halali na bidhaa hizo hazina makosa. Siyasemi haya labda kuwasema vibaya wale ambao wamechukua hatua hiyo, lakini nayasema haya kuonyesha kwamba tunachotakiwa kufanya sisi Waislamu ni kikubwa zaidi kushinda hiki ambacho tunakifanya hivi sasa kwa ajili ya kumnusuru Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na tutambue Bwana Mtume hahitaji nusra yetu, bali sisi ndio ambao tunahitajia kumnusuru Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ili tukawe pamoja naye fil janna. Tusipomnusuru, tusipompenda, tusipomtetea, la yadhuruhu shay, hilo halimdhuru chochote Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Illa tansuru faqad nasarahu Allah. Ibadallah, صلوا وسلم على رسول الله محمد بن عبد الله، فإن الله يأمركم بذلك حين يقول: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.